Bwana asifiwe. Sikiliza kanisa na nisikilize unayenisikia. Hapa siko kwenye dini. Bwana asifiwe. Na nimesema tunachanganya neema na kanuni za Mungu. Kuna vitu ambavyo haviko sawa, alafu tunataka kuleta neema ndani yake. Hapana. Neema iko kwa ajili ya watu waliomchagua Mungu na wanatembea katika Mungu, sio watu walio nje ya Mungu. Bwana asifiwe. Paulo amesema vizuri, nenda kasome Warumi. Ukiishi kwa sheria utahukumiwa kwa sheria. Tena mahala pengine akasema kwenye Biblia Agano Jipya kwamba ukitimiza torati yote ukaacha moja, unahukumiwa na torati hiyo. Kwa tutofautishe neema na kanuni za Mungu. Bwana asifiwe. Na nyingine wala sio torati, ni principles. Zaburi ya 19. Kabla sijaingia kwenye somo, acha niseme hili. Bwana asifiwe. Zaburi ya 19. Utagundua kuna vitu kadhaa, vitu kama sita hivi. Kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Sheria ni kitu cha kwanza. Inasema ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Ushuhuda kitu cha pili. 19:8. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Kitu cha tatu, maagizo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Mstari wa 9, kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Biblia nzima ni hivyo vitu sita. Bwana asifiwe. Biblia nzima ni hivi vitu sita. Nyingine ni sheria, nyingine ni ushuhuda, nyingine ni maagizo, nyingine ni amri, mengine ni mambo yahusuyo uchaji au kicho au hofu ya Mungu, si ndio? Kicho ni hofu ya Mungu, the fear of God. Na kingine kinahusu hukumu za Bwana. Sasa hukumu ni principles, kanuni za utendaji ziko pale. Unazijua, huzijui, zinatenda kazi. Bwana asifiwe. Kanuni ile ya uvutano, gravity, si ndio? The law, principle of gravity iko pale. Bwana asifiwe. Imeelezwa vizuri na mwanasayansi anaitwa Isaac Newton. Akatupa mpaka kwamba ni kiwango gani, 9 point sijui ngapi meter per second squared. Ndio akaeleza kwamba kila kitu kinavutwa kuelekea kwenye kitovu cha dunia. Hiyo ni karne ya 18, 19. Bwana asifiwe mwalimu. Karne ya 19, 18. Bwana asifiwe. Miaka ya 1900, sawa, ndio ameishi Isaac Newton. Lakini haimaanishi kabla ya Isaac Newton kuelezea kanuni ya gravity, vitu machungwa yalikuwa yanaenda juu, madodo yalikuwa sijui kama nielewa. The principle was there and it was working. Kanuni ilikuwa pale, ilikuwa inafanya kazi bila kujali unajua hujui kwa nini. Kanuni ya uelevu, the Archimedes principle ulioisoma kidato cha kwanza, si ndio? Ilikuwa pale. Kwenye Biblia tunaona kabla ya Archimedes hajaeleza, Paulo anatuambia kulikuwa na merikebu, sio kwenye Agano la Kale, merikebu, si ndio? Agano Jipya tunasoma kulikuwa na mashua zilikuwa zinaelea. Archimedes hakuwapo. Sijui kama unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe. So principles are there and they will work whether you know it or not. Kwa hiyo kuna kanuni za Mungu zipo, unajua hujui. Kati ya kanuni, sasa nikusaidie. Fungu la 10 swala la kanuni, sio swala la torati. Bwana asifiwe. Sadaka ni swala la kanuni, sio swala la torati. Ndio maana Habili alitoa sadaka, Kaini akatoa sadaka, Ibrahimu akatoa sadaka, fungu la 10, Yakobo akatoa sadaka. Musa hajazaliwa. Musa ni kama Archimedes. Bwana asifiwe. Baadaye huko ndio amekuja kuambiwa sasa, bwana hawa jamaa wao wana changa changa. Niliwaambia ilikuwa kodi zile za hekalu. Bwana asifiwe. Tutofautishe na tusichanganye neema na kanuni, principles of God. Kaini alipomwaga damu ya ndugu yake, Mungu akatoa laana pale pale. Kwa hiyo swala la kumwaga damu na laana yake tangu Edeni. Bwana asifiwe. Wewe unataka kuniletea neema leo? Bwana asifiwe. Kwamba nikiomba kwamba huyu mchawi afe, unaniambia umepitiliza. Bwana asifiwe. Si ndio hivyo? Mmeokoka kuliko Yesu nyinyi. Mmeokoka kuliko Mungu aliyeweka kanuni hii. Bwana asifiwe. Nitaka nifafanue kwa sababu wakati mwingine Wakristo tunakuwa kwenye extreme na nasema ni ujinga wa kufail kutofautisha mambo ambayo hayaingiliwi na neema wala sio neema. Bwana asifiwe. Mimi huwa nasema na nawaambia kanisa, hata hukumu ya kifo ni swala la kibiblia. Na huwa nasema siku nchi ikipitisha au ikipeleka mswada bungeni wa kufuta hukumu ya kifo, mimi binafsi nitamwambia Mungu, hii sitaki. Nitawaambia na Wakristo, semeni sitaki, hatutaki. Ni afadhali ikae pale, sawa. Wanaosaini waache wao. Sijui unanielewa eh? Tuna hukumu ya kifo Tanzania. Lakini ni wachache wanao, ni wengi wanaohukumiwa, lakini ni wachache wanaonyongwa. Sasa acha hiyo iwe discretion ya yule anayetia sahihi ya nyongwe. Lakini kama nchi hata siku moja msitoe ile amri. Kama nchi hata siku moja msipitishe sheria ya kutoa mimba. Kama nchi hata siku moja msiruhusu ushoga. Sijui kama naeleweka eh? Yaani kuna vitu vya kufanya ili kuiepusha nchi. Hata tunajua wapo, yani wapo, lakini nchi msiseme sasa tumewakubali. Bwana asifiwe. Acha ustaarabu, acha vitu vingine viwabebe. Wazinzi leo hatupigwi mawe kwa sababu torati haipo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingekuwa hapo wote tunakufuata tu gesti. Bwana asifiwe, tunamalizana na wewe kule kwa mawe. Sasa kama hujapigwa mawe, usione kama Mungu amebadilika. Mungu hajawahi badilika. Kanuni zake hazijawahi badilika. Na tusimamie pale. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu ametupa kuendelea kukitafakari. Tulikuwa tukitazama dalili au vitu au tabia za kisosiolojia za imani za kizushi. Tukaona moja, tunatazama kiongozi wake, the leader. Tukaona kitu cha pili, tunatazama muundo wa huduma au kanisa, the structure. Lakini tukaona kwamba pia huduma au makanisa au vikundi vya kizushi pia vina kawaida ya kukamata akili za watu, thought control au mind control. Lakini tukaona pia kitu cha nne kwamba mahusiano katika vikundi hivi Yanakuwa ni yale mahusiano kama ya kutekwa nyara au kulazimishwa. Hakuna mahusiano yenye afya, health, dissent and disagreement. Mnapotofautiana kwenye vikundi kama hivi, ninaposema mimi sasa hapa hapana, naona ngoja nijitoe. Kuna vikundi unaweza ukaingia tu, ukitoka unakufa. Si mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Au hamjaingia huko? Bwana Yesu asifiwe. Freemason ni sehemu mojawapo. Utaingia tu, ukitoka labda neema ya Mungu ikushike, watakuua. Kwa sababu mmoja wapo ni kwamba ukiingia kule utajua siri zao. Na kawaida ya hizi cult hawakukamati ghafla. Kama tulivyoona kwenye maandiko mengine, wanasema ni kondoo walio, ni mbwa mwitu waliojivalisha ngozi ya kondoo. Kwa hiyo sura ya nje huwa ni always iko vizuri. Bwana asifiwe. Nani amewahi kuingia hapa kwenye ile nini wanaita nini neti ile ya fedha ile ya kuwa utajiri? Ziko hapa nyingi Dar es Salaam hapo. Qnet sijui. Mwalimu unataka kuniambia hujawahi kukaribishwa wewe? Bwana asifiwe. Tusidanganyane bwana. Bwana asifiwe. Mimi nimekaribishwa siku moja sana, mjomba wangu mtu namheshimu kweli, lakini hajaniambia naenda huko huko. Kaniambia tu, mjomba karibu, kuna mambo mazuri nataka nikushirikishe. Nikaenda. Kufika kule wao usiku saa 2 wanasalimiana good morning. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikaanza kusimuliwa, nikaona hapa sio penyewe, nilipotoka sikurudi. Sasa kawaida wanakuja kwa yani na maneno mazuri sana na ushawishi. Sijui wanazima, sijui wapo pamepaki magari ya maana. Bwana asifiwe. Magari ya maana. Yaani unaona kabisa ili milioni 40, ili 60, ili 80, hii 120, hii 200. Kwa hiyo anakueleza jinsi ambavyo mimi nimejiunga tu mwaka jana, lakini tayari unaona hiyo hali ya kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watakuvuta, watakuvuta, watakuvuta. Of course ile nadhani ni utapeli, utapeli. Unajua tutofautishe pia, sawa eh? Mambo ambayo ni deep spiritual, ni ya kiroho zaidi na utapeli. Ile ni wanaita MLM, multi level marketing na vitu kama hivyo, kama upatu. Bwana asifiwe. Leta wanachama 7, unapanda cheo. Bwana asifiwe. Sasa mkifika Tanzania wote nyinyi wanachama, sasa nani atachangia? Bwana asifiwe. Multi level marketing, yeah. Kwa hiyo ni vingine ni utapeli, lakini vingine ni vitu vya kiroho, na tunapoongelea cult tunaongelea vitu vya kiroho zaidi. Bwana asifiwe. Lakini naelezea mbinu ya kukunasa. Hawaji ghafla, wanakuvuta, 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 eh? Vijana wa mjini wanasema ukijaa kwenye 18. Bwana asifiwe. Ni kama mambo ya mpira tu, si ndio? Anakuchenga kidogo ili ufike pale karibu ambapo akipiga shuti goli linaingia. Kwa atakuvuta, atakuvuta, anasubiri. Vijana wanasema ujae kwenye 18. Maana pale sasa hata kukaba ngumu, ukimpiga mtama penalty. Bwana asifiwe. Either wache apige gol, afunge, au zuia kwa nguvu apewe penalty. Kwa hiyo watakuvuta, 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 kisha jaa kwenye 18. Sasa by the time unakumbuka, unafahamu kwamba hapa lugha ya mtaani unasema choo cha kike, huwezi kutoka. Mara nyingi wanaojaribu kutoka wanapata shida. Kama ni vikundi vya kichawi utakufa. Bwana asifiwe. Kama walikuwa wanatoa sadaka, zamu yako imefika sasa kumtoa mtoto, alafu ndio ile kipenzi chako imeshindikana, watajua namna wanavyokushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Si yako, kwani tunatoka ni mageni jamani. Bwana asifiwe. Tunayajua.
Kwa hiyo mahusiano, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Mathayo 7:15-16. Wakorintho wa kwanza 14:29. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Bwana asifiwe. Ulishakwenda kwenye kanisa lolote linafuata hii kanuni? Bwana asifiwe. Okay, nibadilishe swali. Mshakwenda kwenye kanisa la kiroho? Mmeshakwenda sehemu yenye upako? Basi nibadilishe swali vingine tena. Mmeshakwenda maeneo yenye upako? Bwana asifiwe. Watu pale roho anashuka, wananena, alafu tabiri au nabii unatoka. Tulishakwenda? Tumeenda. Bwana asifiwe. Hata kwenye fellowship yetu yapo, si ndio? Hata katikati ya makanisa yetu yapo. Lakini lini umeona hii kanuni ikitenda kazi? Sababu haya na maelekezo ya Mtume Paulo. Ana set maximum number au ana set limit maximum number of, sawa, idadi ya juu ya manabii wanaoweza kuongea. Lakini haishi hapo. Kila unabii lazima utafsiriwe. Bwana asifiwe. Naona tunasisitizana kunena tu. Bwana asifiwe. Vipi kuhusu kupambanua roho? Discernment of spirits. Vipi kuhusu kufasiri lugha? Soma ile Wakorintho wa kwanza 12 na Warumi 12, anapoongelea kuhusu vikarama na vipawa vya rohoni, baadhi tumeyasoma, si ndio? Utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Ni mara chache sana tunayaongelea na kuyasisitiza. Lakini kuna hatari tusipofuata maelekezo ya kibiblia kwenye haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu anenapo kwa lugha, si ndio? Anena na nafsi yake. Bwana asifiwe. Anena na nafsi yake. Na Paulo anasema kwa hiyo mimi ni heri, sawa, ni hutubu maneno, yani kwa akili kuliko kunena kwa lugha. Kuna sehemu Paulo anajisifu, anasema mnanena, mimi ni zaidi yenu. Bwana asifiwe. Anajibusti kabisa. So, kuna mtu ananena kama mimi hapa? Yani ndio maneno ya Paulo mwingine. Lakini anasema ni heri ni hutubu. Bwana asifiwe. Sasa of course vingine sio dhambi, lakini ni issue ya do we are there? Je, tunafuata spiritual principles, kanuni za kibibilia za kutumia vipawa? Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Wanenaje? Bwana asifiwe. Sio shida kunena, sawa eh? Wala sio dhambi. Lakini kanuni, ukiona Mungu akiwa ameweka maelekezo, ana lengo. Actually, kuna mtu mmoja anaitwa Rebecca Brown, dada mmoja. Tafuta kitabu chake. He came to set the captives free. Amekuja kuwaweka walio nini? Waliosetwa huru. Sawa. He came to set the captives free. Ana vitabu kadhaa. Nyingine anasema prepare for a war. Jiandae kwa vita. Anaeleza kwenye kile kitabu chake jinsi ambavyo amehudumu sana huyu dada na kuhudumia watu ambao walikuwa wamezama kwenye uchawi, mafrimasoni na nini, deliverance. Yani alipewa ministry ya kusaidia watu waliozama huko kwenye ufrimasoni na nini na nini. Shuhuda zake zinatisha. Sehemu moja kati ya watu ambao amewahudumia ni dada mmoja ambaye alifikia level kule Marekani. Alifikia level ni kiongozi wa wachawi Marekani. Akafunga ndoa na shetani mwenyewe.
Kwenye ndege. Ndoa imefungiwa kwenye ndege. Na marais kadhaa duniani wamehudhuria hiyo ndege. Yaani alikuwa anasema alikuwa ni kijana mzuri, yani amejibadilisha sura. Si unajua? Amejibadilisha sura, amekuwa tu handsome guy. Kwa hiyo kafungwa ndoa, ndoa imefungiwa kwenye ndege, na amesema marais kadhaa wamehudhuria pale. Yule dada alikuwa anaitwa Ellen. Sasa baadaye akaokoka. Ni Mungu of course alikuwa sasa anamtaka. Kwa hiyo akapata, unajua mambo yote hayo ya uovu na nini yana mapigo, sawa? Yana mapigo. Ufunuo 2:20. Tawapiga watoto wako kwa mapigo na mauti. Kwa hiyo akapata kansa. Yule dada alikuwa ni nesi by then. Baadaye alikuja kufanya degree akawa daktari. Kwa hiyo alimpokea yeye kumhudumia wakati yuko kwenye internship, kwenye mafunzo yale ya udaktari. Wakati huo sasa, kwa sababu inaonekana sasa anatafuta msaada kwenye kanisa kwa Wakristo, lakini we ni mtu wetu, umefika mpaka hicho cheo cha juu. Yani ni kama vile leo wewe uwe rais alafu unataka kuondoka kwenda Chadema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siko unanielewa eh? Au umefikia kuwa level ya waziri alafu unaondoka unakwenda upinzani. Waziri huwa anahudhuria vikao vinaitwa baraza la mawaziri, na kule ndani huwa kuna vitu vinaitwa siri za baraza la mawaziri. Sasa ulikuwa huko kwenye yani ile chombo cha juu kabisa, unajua hizo siri, alafu mwenzetu leo unataka kuondoka uende kule, tutakuua tu. Bwana asifiwe. Ni kanuni ya kawaida kabisa ya utendaji kazi wa taasisi za kidunia. Kwa hiyo wakaanza kumtafuta wamuue. Sasa ndipo alipofunua haya mambo mengi ya namna ambavyo shetani anafanya kazi. Sasa kati ya hayo anasema, na Paulo amesema wengine wameingia kwa siri kanisani, si ndio? Ili wauchunguze uhuru tulio nao katika Kristo. Sasa nyinyi kuna watu wako hapa ni maspai, wameingia kwa siri CCT, wameingia kwa siri MOMS, wameingia kwa siri Fellowship, wameingia kwa siri USCF, ili wauchunguze uhuru mlio nao katika Kristo. Sasa badala ya kutafuta Biblia inasemaje sasa kudili na watu kama hao, nyinyi mnaona ni kitu cha kawaida kwamba Paulo alikuwa mpuzi, manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Mnaona hazikuwa zimemtosha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Anasema yule dada, hawa watu ushawahi kwenda kwenye duka la Mhindi, huwa unawakuta ameshika kitu fulani labda mkononi, au kuna wenzetu wengine wale barabarani unaweza kumkuta, si ndio eh? Unamkuta ameshika kitu chake, sawa eh? Mkononi eh? Anashika shika, au Wakatoliki wanashika kitu ile rosari, si ndio eh? Wanashika zile shanga zile, si ndio eh? Anasema, anapiga maombi, wanaita chanting. Sasa wachawi, moja ya kitu wanachokifanya huwa ni chanting, kutamka maneno ya kufuta, kulaani na kadhalika. Sasa wakati mnapokuwa kwenye makelele, kila mmoja anaomba wafe hawa, wasizae hawa, wafarakani hawa, na yeye nyinyi mnajua ananena. Bwana asifiwe. Anaweza tu akaanza kusema hapa kinani Kihispaniola au Kirumi, si ndio? Au kinini kile wale Msumbiji wametawaliwa na nani? Kireno, si ndio? Nyinyi mnadhani ananena. Bwana asifiwe. Kumbe mwenzenu nyi shandara bakara babara wafe hawa, wafarakani hawa. Bwana asifiwe. Si wote mnanena kwa pamoja?
Sijui kama naeleweka. Mnaona principles za Biblia. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. There's nothing in the Bible that is written in vain. Hakuna kitu katika Biblia kimeandikwa hakina maana na matumizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Poleni, nawaharibia raha zenu. Bwana asifiwe. Nawaharibia raha zenu, si ndio? Jamani, Mungu wengine tumepitishwa kwenye magumu. Sawa eh? Tumepitishwa kwenye magumu. Tumepitishwa kwenye, tumepenyezewa watu wako kwenye chumba cha maombi. Mmeandaa mkutano hapa tukiwa na semina, si wengine mnakaa hapo, si ndio? Waombaji, umepenyezewa pale, gwiji la uchawi limepenyezewa hapo. Margaret unaomba hapa, huyu anaomba hapa, huyu anaomba hapa. Na unahitaji kumjua huyu yuko hapa kwenye mission ya kuzimu. Sasa kama hujapitishwa hapo, unaweza ukaona kama niko extreme fulani, lakini najua ninachokifanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine ambavyo unafika mahala uko kwenye njia panda, hili likoje? Ni sawa sio sawa? Siku moja tumealikwa, niko Tabata, tukaalikwa kanisa moja linaitwa Minyonyoni Anglican, wameandaa mkutano wa Injili. Sasa tumemaliza mkutano, tumeingia kwenye maombi kama chumba hapo kwa mwinjilisti, tunamshukuru Mungu. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. No, tumesifu. Roho akashuka. Watu wananena, wananena, wananena. Sasa lakini tuna agenda, sawa, tunamshukuru Mungu, then tuna agenda za kukabidhi kwa ajili ya mkutano wa siku ya kesho. Kwa nikataka niwakatishe watu maombi ili tuendelee na agenda nyingine. Kuna sehemu Biblia inasema roho za manabii huwatii manabii. Bwana asifiwe. Roho za manabii huwatii manabii. Kama sisi wote, unajua kunena ni kipawa cha kinabii, sawa? Kwa kama hata kama unanena, likitoka neno kwa kiongozi wa ibada utakatisha. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa umezama ndani, unless kuna kitu cha ziada. Sasa nikawa sasa naambia okay, twende kwenye ibada, kwenye agenda nyingine. Watu wanaendelea kuomba, wanaomba, wanaomba. Watu wanaendelea kuomba. Sasa unajua tayari utaratibu haupo tena. Kwa nikasema roho za manabii huwatii manabii. Wengine wote wakanyamaza. Akabaki binti mmoja anaendelea kunena. Sasa kinapotokea hicho kitu, kumbuka ananena kwa lugha. Bwana asifiwe. Sasa ananena, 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 kabisa. Mungu sasa huyu ananena ni wewe, ni kitu kingine. Sio roho nini? Injili nyingine, Yesu mwingine, roho nyingine, si ndio? Tumeona juzi. Sasa huyu ni Roho Mtakatifu au ni ile roho nyingine? Sababu yawezekana ni message. Sijui kama unanielewa eh? Yaani mimi siwezi nika supersede Roho Mtakatifu. Sijui kama unanielewa eh? Kama Mungu ana message kweli kweli na ana ujumbe anaotaka kuleta, siwezi nikamzimisha Roho Mtakatifu. Sasa nikawa niko njia panda. Huyo sasa mimi nimeshakatisha, yeye anaendelea kuflow. Basi Mungu nipe kutafsiri. Sio? Manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Nipe kupambanua. Hakunipa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine ananipa napambanua lugha. Siku ile hakunipa. Unajua nilichokifanya? Nilitumia andiko. Kila roho inayokiri ya kwamba Yesu ni Kristo yatoka kwa Mungu. Kila roho isiyokiri yatoka kwa yule mwovu. Nadhani ni Yohana. Nilikwenda tu kwenye ile wamwamini nani? Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Nikaenda nikamwambia, ewe roho unenaye, yule binti, ewe roho unenaye kwa binti huyu, wanenaje kwa habari ya Kristo? Akanyamaza. Akasema Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Nilimuuliza kama mfululizo wa maswali 7 ya kwenye ukiri wa ile imani ya mitume, aliyajibu kama yalivyo kwenye ile sala. Nikamwacha akaendelea kunena. Alipotoka akamaliza, ikaja tafsiri. Mtu mwingine, Bwana asifiwe. Sasa huwa viko kwenye ibada zetu, viko kwenye makanisa yetu. Bwana asifiwe. Kama hujaviona basi hilo kanisa lina shida. Lina mkono wa kushoto halina wa kuume, lina mkono wa kuume halina wa kushoto. Kama ni miguu labda yote ni ya kushoto au ya kulia. Wanasema ni miguu kubaja sijui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanatupa almost solution zote. Zote. Ukikaa vizuri au ukifika pale uko njia panda, uko katikati ya huduma, ukitulia vizuri, Mungu atakupa mpaka na mstari wa kusimamia. Bwana asifiwe. Atakupa kitu cha kufanya. Atakupa. Shida kwanza huwa tunatumia experience sana. Bwana asifiwe. Kila siku watu unatoa pepo kwa kukemea, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini Yesu anasema akamwombea, si ndio? Kipofu akapona. Siku nyingine akaweka mikono yake kwenye macho akapona. Siku nyingine akachukua tope kapaka akapona. Kila leo anakuja na staili yake. Bwana asifiwe. Staili yenu ya kuponya iko, staili yako ya maombi ikoje? Ni ile ile. Ndio maana siku moja tukasema hapa, kama Mungu tunasema leo hasemi, kama Mungu leo hafungui kitu kipya, yani if God is not a God of revelation, then it's not God. Mungu lazima ajifunue tofauti tofauti kwa namna tofauti tofauti, kila siku, kwenye kila mazingira, kwa kila kitu. Kama Mungu static, yani habadiliki, baki na Mungu wako. Tumshukuru Mungu.